Shilingi ngapi kwa tatu?
Nani?
Wewe unatoa shilingi ngapi?
Wewe unipatia ngapi?
Mimi nakupa laki moja.
Wewe unipatia ngapi wakati uniahidi na ukanikimbia?
Laki moja. Amefunga timu gani? Hii Mdebwedo ndo anashangilia.
Mbeya City imeleta kikosi C.
Sasa nitajia wachezaji 7 kikosi cha kwanza pale. Nani?
Ngoja kwanza ngoja nimuulize.
Wewe amefunga kikosi C.
Ngoja nimuulize ile kikosi C.
Anapiga piga makelele hapa.
Sasa kikosi chao namba 1 kilikuwa wapi?
Tunamuuliza kocha, sio mimi.
Kilikuwa eti wapi? Nijibu. Kikosi C sawa. Na kikosi namba 1 kilikuwa wapi?
Mwalimu hajapanga.
Hajapanga kwa nini?
Sijui miundombinu.
Unaona? Oya, makolo sasa hivi wanakuwa na akili kama vile nyeti, unawatoa tu.
Tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho umekiona uwanjani. Prince Dube amefunga magoli mawili hivi sasa anahesabika kama kinara wa mabao.
Nikifanya nini interview mimi nakuwa kama mimi najishusha.
Ukija kwa upande wenu huku bado wana struggle.
Unajua wana Yanga sasa hivi na makolo.
Hii inatoa tafsiri gani?
Toka, fanya
Nilikuwa naambia uboya huyu, utopolo huyu, uboya huyu kwamba leo washukuru mpango mkakati wa nje ya uwanja umewasaidia kupata matokeo mazuri uwanjani.
tulia wewe, hakuna boya hapa, narudia mimi. Goli ngapi?
Wakapata bao 6.
Wewe usafunga goli ngapi?
Prince Mpumelelo amefunga mabao mawili, Pacome Zouzoua mabao mawili,
Mjomba hawezi kuongea, wewe uniache kimya mimi. Kwani ameniita kwa nini?
Mohamed Hussein bao moja, na nani mwingine bao moja?
Ah wewe. Sasa iko hivyo.
Mwingine bao moja afunga nani?
Pacome,
Pacome mawili, Dube mawili, Max moja, Zimbwe moja, kwa hiyo bao 6.
Max,
Wamepata ushindi, wamefurahi. Lakini hii kweli ndio mechi ya ligi kuu? Hii ndio kweli mechi hapa ya Mbeya City na Yanga?
wewe una mashaka.
Ukiitizama kweli hii ndio mechi? Ukitizama mechi ya kwanza ya Mbeya City na Yanga walivyocheza kule Sokoine Mbeya, una maswali mengi ya kujiuliza. Mwalimu wa Mbeya City leo amekuja na mfumo gani kwenye makaratasi? Mfumo wake ulikuwa wa kuzuia, wa kushambulia, au wa kutafuta draw, au wa kutafuta ushindi? Kwa sababu ukiitizama on shape tactically, hujui ni shape gani amekuja nayo mwalimu kwenye pepa. Mwalimu ana nyuma wabovu hawawezi kuzuia, katikati viungo hawapandi, washambuliaji hawapo. First half amegusa eneo la box lao mara hii, shot on target, Yanga shot on target 3, mabao matatu first half. Second half hawa Mbeya City wamegusa mara mbili kwenye box ya Yanga, maana yake wamelifikiria box mara hii mara mbili.
Uwezo hawana, uwezo hawana mjomba.
Shot on target ngapi? Moja. Off target 3. Yanga Afrika on target ngapi?
Huyo anashindwa kuchambua uwezo.
Sasa wao wamekuja na mfumo gani kwenye makaratasi? Ndio mashaka yanaanzia hapo.
Sawa, nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Yanga wanasema kwamba goli 6 ni salamu kwa Simba Sports Club kuelekea dabi. Na wewe umeniambia kwamba hizi goli ambazo zimefungwa ni nje ya uwanja. Kwa hiyo hizi salamu ambazo mashabiki wamezituma bila shaka unazikataa.
Hakuna salamu zote hapa, yoyote hapa. Hao kama Yanga Afrika ni bora, tutawaona tarehe 3 mwezi wa 5 wakikutana na Simba.
Tarehe 3 na goli 3 vile vile.
Nimekwambia Pacome akifunga bao moja, hata moja, tarehe 3 mwezi wa 5 njoo chukue milioni.
Onesha hii. Oya, sikiliza wewe. Wewe mjomba wewe, nirudilie kwenye milioni.
Nahisi atafunga.
Nirudilie kwenye milioni.
Na
Nirudilie kwenye, unaona huyu msema uongo.
Nipe maneno.
Sikiliza, huyu msema uongo huyu. Tena muongo tena kolo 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 ya kukufia. Huyu mechi msimu huu unaoisha hapa.
upi? Upi?
Tuliongea hapa mimi na clip zipo.
Upi? Upi?
Mpaka wana Simba wenzake walimkataa.
Tuone, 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 tuone.
Amenifikia kaniambia Simba Yanga mkitufunga goli hii mimi nakupatia milioni 1 kama vile kuna 500,000.
Tuone, tuone clip. Tuone clip.
Nionyeshe clip hapa.
Tuone, tuone.
Nirudishe hapa.
Una clip bwana.
Oya, nirudishe hapa.
Huyu muongo.
Oya mjomba tuliwafunga, huyu alinikimbia.
Wapi?
Ni jirani yangu kanikimbia akikwambia hivyo wewe ujue kama kolo kimekudanganya na kinakudanganya.
Wapi? Wapi?
Sema huyu hana fact ya kuongea.
Uongo.
Simba sasa hivi haina uwezo wa kufunga mtu goli 4. Simba uwezo wake wa kufunga goli mtu ni 2 tu. Sijui unanielewa.
Jana tumefunga goli ngapi jana? Wewe mbona muongo wewe?
Timu gani? Timu gani?
Jana na Fountain.
Timu gani? Sasa Fountain Gate na Mbeya City yapi kali?
Fountain Gate.
Yapi kali?
Fountain Gate.
Nijibu Fountain Gate na Mbeya City ipi kali?
Fountain Gate.
Sisi sikiliza, kwa kufunga huyu Mbeya City. Mbeya City sisi tumeanza naye hasira kitambo. Huyu Mbeya City sasa fukusha makocha wetu wengi. Hata Cedric kazi kumfukuza, wenye wanakumbuka Abdulrazak Fisto aliwahi kufunga goli, wakarudisha ile goli kwa Mbeya City tu. Yanga alikuwa afunge na mtu, lakini Mbeya City akatoka na sisare. Tumeenda tena kwao, ametoka na sisare. Sasa hii salamu tunamfunga huyu, tunamfunga huyu Mbeya City. Tumeogopa kumfunga magoli mengi kwa sababu tukimfunga magoli mengi tutajiletea problem, tutaletea shida kwa TFF, wataita RC kule na kamati la Yanga. Bwana, kwa nini mnaanza fanya mpira wa Tanzania unakuwa kama mpira wa Kihindi? Sijui unaelewa. Sasa hiyo salamu, sikiliza, hiyo salamu tunapelekea Makolo na TRA. Wajue kabisa Makolo na TRA. Tarehe 3 anakula goli 3. Ule TRA ndio tunakuja kumpelekea sasa.
Ukifunga goli tatu unatoa shilingi ngapi?
Tunampelekea moto anakula 10.
Unaweka shilingi ngapi ukifunga goli tatu?
Nani?
Wewe unatoa shilingi ngapi?
Wewe unipatia ngapi?
Mimi nakupa laki moja.
Wewe unipatia ngapi wakati uniahidi na ukanikimbia?
Laki moja. Ni wapi nimekuahidi wewe?
Ndio nikimbia.
Wapi wewe?
Toka Kolo we.
Wapi wewe boya?
Kolo we.
Nisikilize.
Makolo anakufa wakufe.
Huyu hana cha kuongea.
Makolo anakufa wakufe.
Mimi nina timu.
Makolo anakufa wakufe.
Nina Libasse Gueye.
Tulia Kolo, unajua kuongea.
Tulia kwanza, nina Libasse Gueye. Mchezaji ambaye kwa sasa anatikisa dunia. Na Anicet Aula.
Angalia kiongozi wangu. Wewe angalia kiongozi wangu lala.
Mchezaji bora ambaye ana uwezo mkubwa sana wa ku-anticipate. Unaona vizuri? Na Selemani Mwalimu, mmoja wa washambuliaji bora sana ambao tunao Tanzania. Hiyo Yanga inakopea Pacome akifunga goli hata moja siku hiyo, mimi nakupa milioni 1.
Sawa.
Hana uwezo huo.
Tumalize na Allan Okello. Kipindi anasajiliwa msema ni mchezaji wa kawaida. Hivi sasa tunamzungumza kama kinara wa assist NBC Premier League.
Ni wa kawaida sana. So far hana jipu ambalo ameliofa NBC Premier League.
Lakini kawapita Elie Mpanzu pamoja na Faisal.
Hakuna alichokiofa mpaka dakika hii. Mchezaji wa kawaida, ni mchezaji machachari. Allan Okello hata mimi namshinda uwezo.
Kinara wa assist, lakini
Hata mimi namshinda uwezo wa kucheza Allan Okello.
namba zinaongea.
Ni mchezaji wa kawaida. Allan Okello hana uwezo huo.
Wewe umemkatia tamaa.